What's up guys? Once again ni siku ingine njema Mungu ametupa, ametubarikishia. Tumekuwa pamoja na Mungu kwa wakati huu wote, na pia nawashukuru kwa wale wanaendelea kutusupport. So guys, first of all I'd like to tell you that you subscribe, you share and comment, tupate views, tuamke, tupande pande juu as we continue hearing the word of God, tukiendelea kusikia neno la Bwana. Na washukuru kwa kazi nzuri ambao wale wanaendelea kutusupport na kutuelewa, na pia vile nimewaambia kwa ile part we were talking about evangelist, nimewaambia kwamba we have a problem with the camera. If you want to support me na camera na hizo tools zote za recording, you can nitafuta tu, you can nitafuta. I'm going to display my number there. So if you can support me to buy a camera hapa, niko na mpango wa kununua camera because the one I'm recording with sio mzuri sana. That is the reason you can see poor videos sometimes. But naomba tu msamaha kwa sababu very soon we shall have everything and we shall be recording well. So thank you guys for being supportive to me. I also appreciate those who subscribe and those who are here. The important things vile niliwaambia kwamba si kile cha maana ama cha muhimu kabisa ni kusikia neno la Bwana na kile kiko ndani hapo kikusaidie, si hata kusubscribe ama to view ama to like. No, no, no. The important thing is to view and to listen the word of God. Ile ikubariki na ni maneno ambayo ni ya transforming your life. And when you listen this word, God is going to transform you in another dimension. So usisahau kusubscribe, to share and comment. Tigili, kuna kitu utaona hapo juu ka unapata kila kitu, information zote kuhusu Kalonzo TV. This is our channel guys, naitwa Kalonzo TV Online. I'm the boss of the Kalonzo TV, and also I have a mwenye anaitwa Kalonzo, bado sijapata the right connection that ataanza kuact very soon. But you guys, I want to appreciate a lot and say thank you for being supportive to me. Mmeni support by the way, and the reason why the channel inaendelea vizuri, it is just by your support. Kama si vile mmetusupport, pengine hatungefika mahali tumefika. The reason why ninapata nguvu ya kuhubiri, it is just because of you, kwa maana ume ni support and there is sometimes back niliwaambia, if you see that this video haikuji vizuri na there is a way there, kuna handfiles umeweza toa na isaidie, but then you can do that. So today I'm very happy. Before nianze, usisahau kusubscribe and share and comment by the way, and you share hii video by the way, watu wabarikiwe. Na ninajua watu wa nyumbani wale watakakutana na hii video, Mungu awabariki sana na nyinyi mbarikiwe. And all of you those who are watching me, mafans wangu, asante sana, Mungu awabariki sana, nitawaombea sana. Kwa hivyo ninapoenda kuanza, I'll be talking about a very brief, a very important topic in our life ambayo inaweza tufanya tusiendelee kimaisha na ambayo huwa inafanya watu wengine wapotee, kwa maana without this nothing we can do in our life. Bila hii hakuna kitu tunaweza fanya katika maisha yetu, na ndiposa nikakuja nayo na kuambia kwamba nitakuwa na ubiri neno la Bwana kwa hii channel ambayo itatukua ya baraka katika maisha yetu. Today I will be speaking about covenant. Nitakuwa naongelelea kuhusu covenant. What we call covenant ni Covenant, it is agano la Mungu.
Agreement.
It is agano ambayo Mungu hutia baina ya wanadamu na yeye. Kama ni wewe Unafaa uzingatie zaidi, ujue agano yako na Mungu ama nini mmeandikania na Mungu, kwa maana Mungu wakati anakuja kukukomboa kuna ile agano anaeka, because anasema mimi nimekuita na nimekukomboa kwa sababu ya neema zake, ndio uweze kumfanyia kazi. Kwa hivyo lazima ujue agano. Kwa mfano pale kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 9:13 anasema mimi nimeuweka, Mungu anasema mimi nimeuweka upinde wangu winguni, nao utakuwa ni ishara ya agano kati yangu na nchi. Anasema ya kwamba ameweka rainbow pale, anasema I have set my rainbow in the clouds and it will be the sign of a covenant between me and the earth. You see, so mambo ya agano ni Mungu anaamka nayo, ndio anaanzana nayo, ndio ingie ndani ya wanadamu. Ndio maana anasema ya kwamba katika kitabu ya Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati, anasema kwa kizungu anasema the Lord himself, yeye goes before you. Alikuwa anaambia wana wa Israeli ya kwamba Mungu, Musa anawaambia wana wa Israeli ya kwamba God himself will go before you and will be with you, atakuwa pamoja nanyi, he will never leave you, hatawahi waacha. So it was a kind of a covenant Mungu alikuwa anaweka na wao. When he said that the Lord himself will go before you and will be with you, na atakuwa na wewe, and he will never leave you nor forsake you. Do not be afraid, do not be discouraged. So it was a way of a covenant. It was a way of a covenant God alikuwa anaweka na wana wa Israeli kuwaambia hata waacha katika all siku zote, na you don't be discouraged. Na watu Mungu akawa ni kama anaweka agano na wao ya kwamba hata waacha in the process. So if there is something they are doing, wafanye na moyo wao wote, kwa maana Mungu hatawaacha. So in the book of Deuteronomy 7:9, the Bible says, "Know therefore that the Lord your God is God." Lazima ujue ya kwamba when you are putting an agano, an agreement, you should know your God. Lazima ujue Mungu wako, because the Bible says, "Know therefore that Lord your God is God." Lazima ujue Mungu ni Mungu. Katika pale agano lazima ujue Mungu ni nani na kazi yake ni nani nini katika maisha yako. And there are things you should know about God, that God is God. You must therefore know. In Deuteronomy 7:7, Mungu anawaambia, Moses anawaambia, "Therefore know therefore that the Lord your God is God." Na Mungu ni Mungu, he is faithful God, ni Mungu mwaminifu, keeping his covenants of love to thousand generation of those who love him and keep his commandment. Ni Mungu wa agano la upendo, yani the covenant of love, yani it's a God of love, it's a God of covenant of love and is faithful God. So pale katika agano ambayo unaandikiana na Mungu, because you know the truth about your God, you know more about your God. Sasa you are setting a covenant because God himself is set a covenant between me and the earth. Yeye anasema mimi nimetengeneza agano yangu na dunia. Kwa hivyo there is a covenant you should, yani Mungu yeye anaweka wewe na dunia, anaweka covenant ile ambayo itamsaidia kufanya kazi na Mungu. Na hiyo agano inapokuja kuvunjika, ndio maana anasema a covenant of love to all thousand of generation for those who love him, wale ambao wanampenda, and keep his commandment, na wale ambao wanafuata maagizo ya Bwana. When you read in the book of Psalms 103, the Bible says, 103:17 to 18, the Bible says, but from everlasting, yani hii agano, it is from everlasting to the Lord, yani but from everlasting to everlasting, the Lord loves is with those who fear him. So you have to fear God. Lazima umuogope Mungu katika agano ile unaenda kuweka nayo.
Ukiwa unataka kuweka agano, you have to fear God. And his righteousness with their children and children, with those who keep his covenant and remember to obey his precepts. Lazima you keep his covenant and obey his law, commandment. Mungu agreement ile ataweka katika maisha yako, it is not just agreement. Lazima ujue ya kwamba ni agreement, it is agano ambayo itakusaidia miaka yako yote, na ni agano ambayo inaweza saidia hata thousands and thousands of generation. They will depend on that covenant ambao uliweka na Mungu. So when ukiweka agano na Mungu, lazima itimie katika maisha yako, kama unafuata sheria za Mwenyezi Mungu, kama unafuata maagizo ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana akasema Hebrews 9:15, the Bible said, for this reason Christ is the mediator of a new covenant. Yesu ndio akakuja kama agano jingine jipya, kumaanisha if it is a new covenant, it means there was another covenant, but Christ, he has come again, so that God, he has set a new covenant between man na yeye. Hallelujah. So that those who are called may receive the promise of eternal inheritance. Kwa wale ambao wataitwa, they will receive eternal inheritance. And now that he has died as a ransom to set them free from the sins of committed under the first covenant. Ndio awaachilie kutoka ile agano. Kuna ile agano ya kwanza ambao watu wamefanya dhambi sana. So Jesus amekuja as a mediator to set us free. Eh? Amekuja to restore us again as a new covenant that God anafanya na wanadamu. Kwa hivyo as you are setting a covenant, kwa maana if you want to survive in this world lazima ukuwe na agano jipya na Mungu tena, na hii agano jipya ni Yesu. So we have to follow the step of Jesus Christ, yale yote ambayo alikuwa anayafanya. Wapendwa, ndio maana akasema, and now that he has died as a ransom to set them free from the sins he committed under the first covenant. Zile dhambi tumefanya pale first covenant, Mungu amekuja tena akatuma Yesu as a mediator akuje to restore, to renew the covenant once again and to set us free. Kwa maana zile dhambi tumefanya kwa ile covenant ya kwanza zimetufunga, but the second covenant imekuja to set us free. Second covenant, it is for setting us free from the sins that we committed first covenant, on the first covenant. When you read in the book of Exodus 19:5, the Bible says, now if you obey me fully and keep my covenant, and if you obey God fully and keep his covenant, yani lazima you must obey God and keep his covenant. Then out of all nations you will be my treasure possession, although the whole world is mine. Hata kama dunia ni ya Mungu, You have to follow and to obey and to keep God commandment, covenant. And to keep God covenant is to follow the covenant, the commandment. You have to obey the God. Lazima umuobey Mungu katika maisha yako. But in fact, the ministry of Jesus has received, that is Hebrews 8:6. But in fact, in the ministry of Jesus has received, it is superior to there is the covenant of which he is mediator, and is superior to the old one, since the new covenant is established on a better promises. Now in the new covenant, there is a better promises. There is a better, better life. There is a better ministry. In the new covenant, new covenant imebeba mambo mazuri ambayo ni Yesu Kristo. So if there is a better promises, it means there is Many promises that can change our life. If you obey God and give his covenant, it's going to transform our life in another dimension. So there in the new covenant, there is a new promises. There is a better promises. There is a better life. He is promising a better life. He is promising us a better future because it is in the new covenant. Na Yesu ndio analeta haya mazuri yote. This covenant is established in a better promise. Yaani Yesu analeta agano jipya ambayo inaleta maisha mazuri. Kwa hivyo lazima, and there are people who still on the old agano. Kama wewe hujaokoka bado uko pale katika ile agano la kale. You are there committing sins every time. Unafanya dhambi kila siku. So it means if you are not saved, it means you are yet kutoka katika ile agano la kitambo. Lakini Yesu amekuja akaleta agano jingine jipya, zikawa kuna agano mzee, the old covenant and the new covenant. When you read in the book of Job 31:1, the Bible said, "I made a covenant with my eyes not to look lustful at a young woman." Kwa hivyo there is a covenant. This new covenant sio covenant ya tamaa, hapana. It is a covenant that transformed life of people. Hiyo ni covenant ile ambayo inabadilisha maisha ya watu na inaleta hali nzuri katika maisha ya mtu. Na hii covenant iko na sheria zake. With time I will tell you about those rules. Then in the book of Hebrews 13:20 to 21, now may be the God of peace, yani Mungu wa amani, who through the blood of eternal covenant brought back from the death our Lord Jesus Christ, that greater servant of the Lord, equipped you with everything good for doing his will, and may he work in us what is pleasing to him, through Jesus Christ, to whom be glorified forever and ever. Yani when God work with us good and in our life, we start doing things that pleases him. Tunaanza kufanya zile vitu ambazo zinampendeza. We start fighting for a good life. Tunaanza kupigania maisha mazuri. So a new covenant bring life that pleases God. Inaleta maisha ambayo inampendeza Mungu. Na yeye Mungu anafanya kazi ndani yetu, kwa maana ni Yesu anaanza kufanya kazi ndani yetu. So we are not going to misbehave. We are not going to do what we want because we are under law. We are under new law of a new covenant. When you read in the book of Exodus 34:28, the Bible says Moses was three with the Lord, was there with the Lord for 40 days and for 40 nights, without eating a bread or drinking a water. And he wrote up on the tablet the word of the covenant. Yani pale for 40 days and for 40 nights, Musa ako na Mungu bila kukula. Akiandika, the Bible said he wrote on the tablets word of a covenant. Then he was writing a word of a covenant with God, which is the Ten Commandments. So these Ten Commandments kulikuwa na process. Eh? Akiwa na Mungu pale akaandika ile agano jipya, akaandika a word of a covenant. You have to write a word of a covenant in your life. You have to have a booklet of which is ndani umeandika a word of a covenant with your God. Musa pale for 40 days and 40 nights bila kukula kitu hata kamkate. Yani anaandika agano yake Mungu, wanaweka agano akiwa na Mungu for 40 days and for 40 nights. So you have to write a word of a covenant in your life.
Katika maisha yako. It is a sign of a covenant between you and God. Mimi nimeweka agano na Mungu nikamwambia kwamba ukiniita Mungu, I'm going to serve you. What I'm doing now, I'm serving God because mimi nilituliweka agano na yeye. So the reason why I'm serving God is because mimi Mungu aliniokoa na mimi nikamwambia I'm going to serve you all days of my life. And I know that I'm going to inherit eternal inheritance. Eternal inheritance. Na ndani ya hii eternal inheritance there is a blessing for that. There is a blessing, there is a blessing of peacemaking. Because the Bible says if you are peacemaker, you are blessed. Umebarikiwa. When you read in the book of Genesis 9:11, the Bible says, I establish my covenant with you. Then that God is going to establish the covenant with you, and never again with all life be destroyed by the water of blood. That time, after the people, that time of Noah, ama Nuhu, watu after wamekufa, Mungu anaweka agano ingine, anasema mimi sitaharibu watu tena na kwa maji. And life be destroyed by the water of a flow. Never again will there be a flow of destruction on earth. Anasema hapana, anaweka agano jingine, anasema hapana, mimi ndio waando kupitia maji tena. Hapana, I'm not going to kill people, to destroy people with water again. It means there was a sign of a covenant. Anaweka agano jingine ya kwamba, na ndio maana akaleta Yesu kama a mediator as a new covenant between us and God. Akaleta Yesu katika maisha yetu, ndio Yesu akuwe anatukaribisha, na Yesu akiingia ndani yetu tunafanya ile mambo inapendeza Mungu. When you read in the Deuteronomy 4:13, anasema he declares to you his covenant, that the 10 commandments which he commanded you to follow, and then wrote them on the two stone tablets. So, hao ni watu wana the people of Israel. So when God wrote a new covenant in your life, anakubadilishia maisha yako. Na kama wewe hujaokoka, don't say that you are on a new covenant. Hapana, hiyo ni story. You have to remain royal. You have to be saved. You have to be called. Lazima Mungu akuite ndio abadilishe maisha yako, ndio maisha yako isibaki vile. God has to change your life. And changing your life ni ukubali Yesu aingie katika maisha yako na wewe ukae ndani yake, ndio uanze kufanya ile mambo inampendeza Mwenyezi Mungu. We are pale nje kwa dunia, watu wanang'ang'ana na maisha tu, wanafanya mambo tu kiorerorera, na wengine wanaumia sana. But I want to tell you guys, Yesu ametumwa kama agano jipya. Ukimkubali ingie katika maisha yako, hakuna magonjwa, hakuna kung'ang'ana, hakuna kuharibika kwa ndoa. Zile laana ziwe zinatendeka katika maisha ya mwanadamu zina disappear, because the Bible tells me that Yesu amefanyika kuwa dhambi, amefanywa kuwa dhambi ndio maisha yetu iokolewa, amefanywa kuwa laana ndio maisha yetu iokolewe, because it was a new covenant between man and God. Yesu akakuja kama agano jipya between yeye na Mungu. Kwa hivyo wapendwa, Mungu awabariki sana na hawe pamoja nanyi, na msisahau kusubscribe. This time round it is my first time, but ninaenda kuweka namba yangu hapo kwa ya WhatsApp. If any ukiona even error and you want to support us, you do that. So God bless you. Usisahau na kusubscribe and to share and comment. Kidogo kidogo before nimalizie. This is another new session, nitaianzisha tu juu ya hii video. Maybe you have no idea who I am. Na sababu yangu ya kuanza kuhubiri habari njema, habari ya Yesu, si eti kuna mtu alinisukuma. Mimi nina ushuhuda vile Yesu ameniita Ndio nikafika mahali nimefika. Wakati mmoja mimi nilikuwa nachukia mambo ya Mungu kabisa sana, sikuwa napenda mambo ya Mungu, lakini my call ilikuja in another dimension. Mungu tu ndio anaita wanadamu, sio wanadamu wanajiita, because the Bible said, Biblia inasema I choose you. Inasema you did not choose me but I choose you and appointed you so that you may go and bear fruits, fruits that will last, and so that we may, whatever you ask in my name, the Father will give you. Anasema kwamba yani yeye Mungu si yeye alituita, si sisi tulimuita, bali ni yeye alituita tufanye kazi yake. Mimi nikiwa 2007, I was very young that time and I was in high school. Nilikuwa nachukia mambo ya Mungu sana, sikuwahi taka mambo ya Mungu, but the moment nilikuwa naenda kuchunga ng'ombe, mimi nilikuwa naona vitu za maajabu maajabu huko kwa vichaka. Kumbe alikuwa Mungu ananiita, ananiambia najua kwenyu kuko namna hii namna hii, kwa hivyo nakuita ndio uweze kusaidia mboma yenu. Mimi nikakataa, sikutaka stori za Mungu. Actually I never want that because I used to say kama Mungu ako kwa nini anisaidii? And all that time mimi nashangaa kama if God is there, kwa nini mimi anisaidii? Kwa nini anatuacha hivi na shida? Kwa nini tuna struggle? So I never want stories za Mungu kabisa. So when I was in the forest, I heard a voice, nikasikia sauti na mimi nikasema hii ni sauti ya shetani. Little did I know that ni Mungu tu alikuwa ananiongelesha. Ananiambia, kijana yangu badilika and I'm going to change your life. Ukiendelea na hii maisha, nowhere you go. Because akasema in the book of Thessalonians 5:24, the Bible said the one who called you is faithful and he will do it. Yaani yule ambaye ameniita ni mwaminifu na atafanya. And that was God. Ananiambia hivyo, mimi nitafanya juu mimi ndio nimekuita. So nikakataa, but aliingiza kitu ndani yangu and I started preaching. Nahubiria miti, nahubiria ng'ombe, nahubiria nini, and I was there preaching for, yani nahubiria ng'ombe tu.
I was preaching for cow.
Nahubiria ng'ombe, nahubiria miti, yani something, nahubiria mbuzi huko kwa kichaka. Ndio wito ukaniingia, ndio nikaona ya kwamba something wrong with my life. Hata nilikuwa naona nimerogwa, najipata tu naongea kwa barabara nashindwa nimerogwa ama nini. Little did I know that God is faithful na atafanya. Na Mungu alifanya katika maisha yangu. Kwa hivyo hivyo ndivyo wito uliniingia na nikaanza kuhubiri neno la Bwana na nikaanza kutafuta connections. Sikupata bado. Sikupata connections za kuanza ati nipate nafasi za kuhubiri. So number one, I was to look for a pastor to pray for me. Na hiyo wakati hiyo bado nilikuwa naenda kanisa, imagine. Lakini sikuwa nimeokoka, vituko ni zile zile tu. Kuna watu wanajidanganyanga wameokoka lakini hawajadanganya. Utapata ya kwamba wamejigawanya. On Sunday ndio unaokoka. Hizi siku zingine unafanya vituko zako. Hizi zingine you are very abusive. Within the week you are very abusive. Wewe ni mkorofi, wewe ni mwizi, wewe ni nini? But on Sunday you are saying that ati mimi nimeokoka. What do you say? No, that is not a salvation of God. Hiyo si ile uokovu ya Mungu ambayo ametuma Yesu alete. Hapana. So mimi nilianza I went to my pastor, although niliogopa lakini sikumwambia. But later on kulikuwa na pastor alikuwa ametoka Tanzania, alikuwa anaitwa Kabakupya. Saizi amekufa. Alikufa, kuna ugonjwa ulimpata, although sikupata information and I did not, sikuenda kwa mazishi kwa wakati, sikuenda sababu sikuwa na pesa na ni bado. Alikuwa ameleta crusade from Uganda. Kambakopia, I remember, God bless you so much. Akihubiri hapo akaniona and the guy prayed for me.
Na akaniombea na akaniambia, wewe ni mtumishi wa Bwana na utafanyia Bwana kazi, wacha kukataa. Mimi nilichukulia hivi tu, si kuichukulia kama jambo la muhimu sana. Kwa sababu kwetu tulikuwa tunakataza mambo ya kanisa. Mimi sikusema, na nilikuwa nafanya mambo ya kanisa nikiwa nimejificha. Na one thing I know, God, the one who called you, is faithful and he will do it. Yaani Mungu ni mwaminifu katika maisha yetu na atafanya. Haijalishi watu watakuona namna gani. Anapokuita umfanyie kazi, jitolee umfanyie kazi na atabadilisha maisha yako. Haijalishi hao watu wa dunia watasema nini. Wengine watakurushia maneno mabaya, watakuambia uwezi, watakuita kanyari, watakuita nani, watakulinganisha na majina ya mapasta walioanguka na wakaamuka. Lakini I tell you, the one who called you is faithful and he will do it. The one who called you, you did not choose him, but he chose you. Wewe hukumchagua, ni yeye alikuchagua. And that's how God transformed my life. Na mimi nikaanza kung'ang'ana vile nitapata fruit farm, but I continue. Alianza kuniprepare, nahubiria miti, nahubiria nini, until nilianza kupata watu wakaanza, and they connected me. That time I was in Ushago. So after nikiwa Ushago akaniambia go to Nairobi, enda Nairobi, naenda mjini, tafuta pesa, wacha hiyo busi ya kukaa huku. That is where I got connection and nikaanza kujifunza mambo ya Mungu up to where I am. Sija, hii ni story kubwa sana, and I will not say that kulikuwa na nimestruggle by the way, up to there nimestruggle a lot. Nimestruggle a lot. The reason why I'm serving God and the people, please, I don't want you to discourage me. Mimi nimestruggle a lot in my life. It is ni vile I will give you my story later on, baadaye, and this story nitasimulia nikiwa na mamangu. Hatutakuwa tutasimulia hivyo, tutaiongea kama story. When we are there outside, tutakuwa tunaiongea kama story, ndio kila mtu aone, mpaka mama yangu akiongelelea hiyo story. I don't like to say vitu ambazo hazieleweka, but I'm telling you guys, kama kuna watu wameng'ang'ana, kama Paulo anasema, I'm not ashamed of the gospel because this is the power of salvation. Hii ndio ile wokovu nilipata. Mimi sikupata wokovu nikae nayo kwa nyumba. Nimepata wokovu ndio niwe mtu wa kusaidia. The Bible says in the book of Corinthians 1:28 to 29, the Bible says God chooses the lowest things of this world and the despised things and the things that are not to nullify the things that are, so that one may boast before him. Yeye anachagua zile vitu ambazo dunia zimekataa. Na mimi nataka nikukumbushe ile maisha umekaa ya uchungu sana, that is the foundation of a good life. Hiyo ndio tu msingi ya maisha mazuri. Your struggle, hiyo kung'ang'ana umeng'ang'ana ni msingi, it is the foundation of a good life. Yaani ni msingi wa maisha mazuri. Hiyo kutuziwa, unaona watu wanakutuzi, hiyo madharau unaona unadharau, it is the foundation of a good life. Ni msingi wa maisha mazuri. Na nyinyi ambao mmesoma, ambao mnadharau wale wajasoma, wacha niwaone. We dharau tu yule hajasoma, kwa maana wewe umesoma. Wewe tajiri dharau maskini, kwa maana wewe uko na mali. Siku yako itafika. Your day will come and God is going to deal with you. So thank you. God bless you so much.